شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
Almushahidun alkiram, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tuna barnamiji ndogo ya kuhusiana na ataawuni baina almuslimin, kusaidiana, kuwezeshana kati ya Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, shikamaneni, saidianeni, kuweni kitu kimoja katika wema na uchamungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msishikamani katika ubaya na uadui. Allah subhanahu wa ta'ala amehimiza jambo hili kwa sababu maisha ya mwanadamu yanaishi kwa kutegemeana, na leo vijana kama hawa wanasaidiwa kwa sababu Mtume sallam ameeleza katika kusaidiana akasema, man yassara ala mu'siri yassara Allahu lahu fi dunya al-akhirah, atakayemfanyia wepesi mwenye mazito Allah atamfanyia wepesi hapa duniani na akhera. Akasema vile vile, man faraja an mu'min kurbata min kurabi dunya faraja Allahu anhu kurbata min kurabi yawm al-qiyama, atakayemfariji muumini mwenzie katika matatizo miongoni mwa matatizo ya dunia, alikuwa na dhiki akampa faraja, basi Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi kuwa atampa faraja hapa duniani na kesho akhera. Na vijana kama hawa inakuwa ni muhimu kuwahimiza kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa uaminifu, kufanya kazi kwa kujitolea, kwa sababu al-umma bishababiha, umma wowote unajivunia vijana wake. Vijana wakiwa vizuri, basi huu umma kwa taufiki ya Allah utakwenda kuwa vizuri. Na sisi vijana kama hawa, kama viongozi, tunawahusia sana kuwa waaminifu, kushukuru sadaka zinatolewa na mashekhe na ndugu zao Waislamu, kama anavyofanya ndugu yetu Sheikh Abdul Qadri, Allah mjaze kila la kheri, kuwasaidia vijana kama hawa. Kweli sisi viongozi tunabaki tunaombea dua mashekhe kama hawa ambao wanaosaidia vijana kama hawa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allah yuhibbu ahadukum idha amila amala an yutqinahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allah anampenda mmoja wenu akifanya kazi anaifanya vizuri, an yutqinahu ay an yuhsinahu, aifanye vizuri. Maana yake ni kuwa afanye kazi kwa bidii, afanye kazi kwa uaminifu, afanye kazi kwa kulingana na yale malengo ya kazi. Kwa hiyo sadaka kama hizi ambazo tunawapa vijana kama hawa, tunawaomba wengine wenye ihsani na huruma wajitokeze kuwasaidia vijana kama hawa. Lakini vile vile tunawaomba vijana hawa na kuwanasihi kuwa pesa kama hii mnaichukua ni amana, mnapewa amana, mwende mkaifanyie kazi vizuri, ili Allah akitia taufiki na nyinyi kesho muwasaidie wengine. Leo nasaidiwa wewe kiasi hichi, sio kiasi kidogo kwa hali ya maisha yetu yalivyo, ni kiasi kikubwa ambacho tunaamini insha Allah kwa taufiki yake Allah, kama utakitumia vizuri na Allah akakuwekea taufiki, na Allah atakuwekea taufiki kama nilivyosema mwenyewe, innama yataqabbalu Allah minal muttaqin, si vinginevyo, lakini Allah anawapokea wacha Mungu, anawapokelea wacha Mungu mambo yao. Ni kwamba utakapofanya kazi hii, tunakuhusia sana, usiwe mdanganyifu, usiwe muongo, usiwe mlaghai, fanya kazi yako kwa bidii ili Allah subhanahu wa ta'ala aione kazi yako akuwekee baraka. Sio kupata tu, watu wengi wanapata, lakini vipato vyao haifanyi kazi kwa sababu havina baraka. Kwa hiyo utakapokuwa mwaminifu na mkweli na ukafanya kazi kwa bidii bila khiana, unamuuzia mtu kitu ambacho ni kizuri, unajua hichi ni kizuri, na kiwa kimeharibika, ile kasoro unamuonyesha kabisa, Allah atakuwekea baraka. Kwa hiyo nakuomba pesa hii uipokee kwa ajili ya Allah, ukaifanyie kazi na Allah atakuwekea baraka. Na kuomba umtegemee Allah na ufanye kazi yako kwa bidii kwa uaminifu, na Allah atakufungulia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khaira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Abdulkadir, nashukuru kwa msaada ulionipa, nimepokea amana yangu. Mungu akuzidishie heri na baraka, uendelee kufanya hivi, na naahidi nitafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza. Nashukuru sana.